Richard, sema mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea hii pete, ndio ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, na la Baba na la Mwana
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Imezoeleka katika jamii maharusi kuitwa bwana ama bibi harusi, licha ya mwanamke kutokufikia hatua ya kuitwa bibi, lakini usemi huu umedhihirika hapa wilayani Kaliua mkoani Tabora baada ya harusi ya kikongwe wa miaka 90 Richard Chiza na ajuza wa miaka 85 Clemencia Makoyo kubariki ndoa yao katika kigango cha Bikira Maria wa Fatima baada ya kuishi pamoja kwa miaka zaidi ya 56 iliyopita bila kukamilisha agano la ndoa takatifu kwenye dhehebu lolote.
Bi harusi anameremeta.
Ni shangwe na nderemo nyumbani kwa mzee Richard Chiza na Bi Clemencia Makoyo, wakazi wa kitongoji cha Kapuya, kata ya Ufukutwa wilayani hapa, ambapo baadhi ya waumini na majirani wamejitokeza kuwalaki baada ya kutimiza agano la kufunga ndoa takatifu.
Wako Clemencia, unampokea Richard awe mume wako, tena waahidi kwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidisha wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Nikasema hivi kwa kufungwa ndoa na mwenzangu, mimi nimefurahi. Ndicho nilikuwa nataka.
Wawili hawa wameamua kufunga pingu za maisha baada ya kuishi pamoja kwa miaka zaidi ya 56, lakini kinachosikitisha hawakujaliwa kupata watoto na sasa wamekuwa tegemezi, na jukumu hilo wamelibeba waumini wa jumuiya ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Kwa majina naitwa Anthony Fabiano Ntiyebugwa, ni katibu wa jumuiya hii, Jumuiya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Hawa wazee wetu kimsingi wanahitaji malezi, wanahitaji huduma zetu sisi ambao jamii tunaowazunguka. Kumbe hawa wazee ukiwatazama wanakadiriwa kuwa na umri si chini ya miaka 80, aidha 85 mpaka 90. Kumbe wanahitaji sapoti zetu sisi wananchi, wanajamii ambao tunaowazunguka katika maeneo haya.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Erika Keremesti Bita, ni mhasibu wa jumuiya hii. Hao mabiharusi wetu tulikuwa tukiwasaidia kuleta unga, mwenye sabuni, wapo wanaojitolea kuwafulia nguo.
Hongera sana mama.
Kwa hiyo tunaomba kimsingi mtushike mkono na sisi wanajumuiya.
Johari Kongoni ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kapuya. Nimepata taarifa ya ndoa ya mzee Richard na Bi Clemencia, na wazee hao wameishi ndani katika muda mrefu sana bila kuwa na ndoa, lakini wakiwa katika hali ya kusubiria kwamba watapata mtoto, lakini hawakujaliwa kupata mtoto katika maisha yao ya ndoa. Hivyo hawa wazee ni sehemu ya tegemezi kwa wananchi wote mpaka pia serikali. Pia naiomba serikali iwaangalie wazee kwa sababu walikuwa wamo kwenye mpango wa TASAF, lakini kuna msemo usemao kwamba kuhitimu, wamehitimu TASAF, lakini mimi nilikuwa naiomba serikali ngazi za juu ili iwarudishe, kwa sababu mazingira wanayoishi sio mazingira mazuri. Tumeona wanajumuiya, viongozi wa jumuiya wakitoa tamko kwamba wasaidiwe na wananchi wote. Pia na mimi mwenyewe mwenyekiti nikiwa nimo katika jukumu hilo la kuwasaidia hawa wazee. Lakini pia nasisitiza serikali ngazi za juu, popote wanaponisikia swala hili, hawa wazee wasaidiwe, wapo katika kitongoji changu cha Kapuya.